E bana, inakuwa ni vipi? Mimi naitwa Decob na niko mtaa fulani unajulikana kama Kisongo, na nimekutana na bra zangu ambaye pia anafanya harakati za kufuga mambwa alafu anawasukuma sokoni. Na siku ya leo bana, nimekutana naye akiwa na mbwa ambaye nimemuona ana energy sana, lakini pia tuko hapa kupiga naye story kidogo kujua huyu mbwa amemfuga kwa muda gani, ana thamani gani, lakini pia ni kwa matumizi gani. Kumbuka Tanzania na East Africa sana tunawatumia wanyama kama mambwa kwenye upande wa ulinzi, lakini wenzetu China kule mbwa ni halali kabisa, ni mboga. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
E bana, fresh sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Shaks au Mashaka.
Ah, asante sana Mashaka, nimefurahi kuonana na wewe leo. E bana, Arusha unaishi mtaa gani?
Ah, si tunaishi Bondeni, mahali wanajenga stendi mpya sasa ya Bondeni City.
Kule jiji la Arusha linapoenda kuhamia sasa.
Eh, ndio sisi tumekimbilia huko sasa.
E bana, fresh sana. Ah, nimekuona uko na mbwa, kuna mwingine mdogo lakini kuna huyu mkubwa. Ah, huyu mbwa jina lake anaitwa nani?
Huyu tunamuita Kala kutokana na yeye alivyo.
Mwanzoni uliniambia kuwa unafuga mambwa na unawasukuma sokoni. Huyu mbwa hapa umemfuga kwa muda gani, lakini pia thamani yake hapa alipo ana thamani gani?
Huyu mbwa nimemfuga hapa sasa hivi ana kama mwaka na mwezi mmoja, na thamani yake ni kama milioni 5 kwa kumtunza pamoja na kumnunua. Sasa thamani yake imeenda labda kama milioni 5 ndo thamani yake halisi.
Ah, kwa hiyo mtu ambaye anamhitaji inabidi aje na milioni 5.
Aje na milioni 5.
Na mwanzoni kabisa ulivyoanza kumfuga umetumia kama pesa kiasi gani?
Mwanzo nilianza kumfuga kabisa, kwanza nimenunua milioni kama 2.5, alafu alikula kama milioni na nusu mpaka amefika hapo. Ndio.
Kwa siku vyakula anavyotumia vinakuwa vina thamani gani? Kwa sababu watu wengine wanasema wanatumia fedha nyingi sana, ni zaidi hata kujikuta zile fedha binadamu wa kawaida unazotumia kwa mbwa zinaweza zikazidi.
Ah, sio kweli, maana kwa mbwa kama huyu anatumia 3,500. Ukiangalia na mtu kawaida kula, hawezi kula 3,500 kwa siku, utakula zaidi, lakini watu wengi wanapenda kupandisha tu chakula cha mbwa, lakini sio kweli.
Kwani mbwa kama huyo anakula vyakula gani?
Ah, kawaida nyama, kuna vyakula vingine kama pedigree hizi, lakini zaidi ni hivyo na chenga za mchele hivyo.
Mchele wenyewe ni unapikia, unakula mchele mkavu.
Unawachanganyia mchele na nyama ile ile unaitengeneza kama uji.
Sasa mbwa kama huyu inatakiwa ale nyama kilo nyingi sana kwa siku kwa jinsi alivyo mkubwa kweli.
Kama kilo na nusu tu inatosha kwa siku.
Ana mafunzo aina gani? Pengine labda anasikia lugha zaidi ya moja, kilugha gani ukimsemesha zaidi unaweza ukaelewana naye?
Huyu kawaida tumemfanya tu awe rafiki na watu na anasikia tu kidogo, sio sana. Hatujampa mafunzo yoyote ya kumfundisha chochote, labda awe mkali kwa watu, lakini sio. Lakini akiwa kwenye nyumbani anakuwa ni hatari kidogo, kwa sababu kawaida ya mbwa nature yake nyumbani anabadilika kidogo.
Okay.
Ndio.
Ah, kwa mtu ambaye tuseme labda akihitaji kumnunua ni kwa ajili ya urembo, ni kwa ajili ya ulinzi?
Urembo pamoja na ulinzi, kwa sababu usiku ni anabadilika, ni ulinzi, hawezi kumzoea mtu. Ila urembo pia, mbwa kama huyu huwezi kumfanya tu urembo, kwa sababu hata mtoto akimpusha anaweza kumuumiza. Kwa hiyo zaidi ulinzi.
Ni aina gani ya mbwa?
Ni Boerboel, wanatoka South Africa.
Okay. South Africa.
Ndio.
Okay. Ni kwa nini hao mambwa wamekuwa na midomo mipana sana? Watu wengine wanasema pengine labda wanachanganya mbegu za mnyama huyu na mbwa kidogo, mwisho wa siku anapatikana mbwa mwenye umbo kama hili. Hili lina ukweli gani?
Halina ukweli wote. Hao ni mbwa ambao walitengenezwa tu kwa ajili ya ulinzi wa wanyama, lakini sio kwa ajili ya hivyo watu wamesema wamechanganywa na wanyama.
Okay.
Hapana, sio kweli.
Basi brother anahitaji sasa mbwa kutoka kwako, inabidi afanyeje?
Lazima nitafute mimi. Tuna page yetu pale Instagram Bondeni Pure Breeding, na namba za simu anaweza kuzipata hapo, pamoja hata hizi 0752 076949. Tunapatikana Bondeni. Kwisha.